Maana unakudanganya, ndiyo maana unakudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinifundisha kitu cha ajabu, nikasema mbona kama ni hivyo Mungu, I say, kama ni hivyo, sura yako iko hivyo, basi ni wakati huu, ni wakati huu natamani kutembea katika sura na mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Paulo anasema kitu gani kinitenge na upendo wa Bwana? Je, ni njaa? Kwa sababu mwili ukipitia changamoto za njaa unasema mbona nalala njaa, kipindi sijaokoka nilikuwa silali njaa. Sababu ni mwili, wala sio roho. Roho halalamiki, roho hanung'uniki, roho hana maneno mengi kama unavyodhani. Yaani ukijikuta malalamiko ni mengi, manung'uniko ni mengi, jua kabisa kwamba umemtoa yule sura na mfano wa Mungu, umemweka pembeni, una sura nyingine ambayo ni udongo. Roho hailalamiki, hainung'uniki, haijuti, kwa sababu hii roho ambaye ni mwanadamu wa ndani amejaa siri za Mungu nyingi. Hata kama akitaka kuchoka, huyu mwanadamu ambaye ni roho anamwambia ndugu, kaza mwendo. Tunafahamu sisi sio hapa duniani, tunajua sisi sio hapa, hatukai hapa, makao yetu sio hayo. Mwanadamu halisi, kwa nini hakusema kwamba enendeni kwa mwili? Kwa sababu kiuhalisia sisi tuko hapa duniani, ni lazima tuuvae mwili. Kwa nini hakusema tuende katika mwili sana? Akasema tuende katika roho sana, tuzame katika roho. Sikiliza, roho huliyatambua ya Mungu yote. Roho ni Mungu halisi, yaani roho ni Mungu halisi. Ni Mungu halisi. Roho ni sura halisi ya Mungu, ni mfano halisi wa Mungu. Tukaangalia Warumi 8:14. 14 anasema, kwa kuwa wote waongozwao na Roho. Nitarudia, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Hao ndio wana wa Mungu. Kumbuka nimekuambia kwamba mwanadamu halisi ni roho, na huyu roho ni mfano na sura ya Mungu. Sasa kama mfano na sura ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mfano na sura ya Mungu, maana yake sisi Baba alitufanya kuwa mfano wake, yaani ili kusudi tumfananie. Kwa mfano umezaa mtoto anafanana sana na Anaongea kama mataifa. Oh, hata kutazama anatazama kwa kiburi kama mataifa. Hata kutembea anatembea kwa majivuno kama mataifa. Oh, hata kutenda anatenda kwa kiburi kama mataifa. Hata kulalamika analalamika kama mataifa ambao hawana baba, hawana msaada, wakati wewe una baba yako. Mwanadamu, ni namna gani umepoteza sura na mfano wa Mungu mpaka unafanana na mataifa? Mataifa unawaelezea habari za ndoa yako, mataifa unawaelezea habari za watoto wako, mataifa unawaelezea habari za mabinti wako, watakusaidia nini? Wao walitamani waje wachukue msaada kwa sura na mfano wa Mungu. Leo hii wewe ndio unatafuta msaada. Sikiliza, sura na mfano wa Mungu haitatafuta msaada kwingineko tofauti na kwa baba yake ambaye wanafanana naye, kwa sababu ukitafuta msaada kwingineko, huyu ambaye hafanani naye, hajakuumba kwa mfano na sura yako, atakupoteza, atakudanganya, atakwambia chepuka njia, atakwambia umechoka, mbona baba yako hakusaidii? Sikiliza, sura na mfano wa Mungu huyo haichuki, kwa sababu tayari huyu mtu amejihakikishia, nina baba ambaye ni sura na mfano wake, hata hivyo tunafanana. Kwa hiyo akajihakikishia kabisa, huyu ni baba yangu, hata kama wengine wakisema sio baba yangu, mimi ni baba yangu, nitamwendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Enendeni kwa Roho, hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya Mungu. Kwa sababu ile sura ya Mungu ikiwemo ndani inaanza kudhihirisha nje, inaanza kudhihirisha matendo ya nje. Huwezi ukaniambia kwamba mimi ni mfano wa sura ya Mungu. Tunaona unavaa vimini, unasuka maini, yaani unafanya vitu ambavyo havieleweki. Mungu ana sura moja. Sikiliza mwanadamu, kwa nini umevua mawingu lakini bado unatamani? Bado una tamaa ndani yako. Kwa nini unaweka madaso kichwani? Ili kusudi uonekane kana kwamba umesuka rasta? Kwa Ukiisha mpiga kinanda nishtue, maana